Kwingineko ni kwamba punda wako hatarini kutokomea kutokana na kuchinjwa, kushirikishwa ama kushirikina kwa ushirikina kunradhi, na ngozi yake kuchukuliwa. Haya yalizungumzwa ama haya yanajitokeza wakati Kenya inaadhimisha siku ya taifa la punda hii leo. Zaidi ya punda 113 wamepatikana ama wamepatiwa chanjo katika eneo la Kidhoya huko kaunti ya Machakos, huku serikali ya kitaifa ikipokea shinikizo kuongeza juhudi za kulinda mnyama huyu adimu aliye hatarini kutoweka.
Katika sherehe iliyofanyika leo katika soko la Thaathaa eneo la Kithyoko, kaunti ya Machakos, kuadhimisha siku ya taifa ya punda, zaidi ya punda 113 walipewa chanjo, huku wadau katika sekta hiyo wakiongozwa na Joseph Munyoki, mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali linalotetea haki za punda, akionya kuwa punda wako hatarini kutokomea kutokana na kuchinjwa kishirikina kwa ajili ya ngozi.
Today we had also clinics for the donkey where we supported the communities owning donkeys through deworming and treatment of 113 donkeys. And we want to appeal to the government to ensure that they are able to put restrictions to the bush slaughters that are happening in our country, and also illegal DHC, that is donkey hide trade, which we know is might be happening in some of the quarters within our country. But there is still a gap in terms of knowledge and the importance of treatment of donkeys by our farmers. Some of them still believe that donkeys do not get sick, while that is not the truth.
Akihutubia katika sherehe hiyo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Masinga Jonathan Maima alitambua umuhimu wa mnyama huyu katika jamii na kuwahakikishia wakazi wa eneo la Kithyoko kuwa kikosi maalum cha usalama kimepewa jukumu la kuzuia kuchinjwa haramu na kulinda usalama wa punda hasa katika maeneo ya ukame.
And the main way forward that we acquired today is we've arrived at today is that the national government structures basing on from the Nyumba Kumi initiative all the way up to the sub-county, the division, sub-county, and even at the national level, will be able to activate our structures so that any illegal trade, any illegal businesses that are taking place, we are able to curb that business, and we are able to ensure that donkeys are kept safe and sound.
Wakazi wa Kithyoko pia wamejitoa kuunga mkono kuwekwa kwa mikakati ya kulinda mnyama huyo, huku wakitetea haki za punda na kumtaja mnyama huyu kuwa muhimu.
Mimi ndio najitoa kutetea punda juu kama mama akiwa na punda, mama kwa mboma ndiyo punda, na kama mama mimi ndio natetea punda hivyo juu mama akiwa na punda kwa mboma yeye ndio punda.
Wakati nchi inaendelea kuadhimisha siku ya taifa ya punda, hofu ya wadau katika sekta hii ya punda ni ukumbusho na umuhimu wa kulinda mnyama huyu aliye hatarini ya kutoweka. Washikadau wamesisitiza umuhimu wa kuongeza uhamasishaji, kutia nguvu sheria za kupinga kuchinjwa haramu na kuboresha ustawi wa wanyama. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.